Jumatatu tunafanya kitu inaitwa public participation ya mambo ya NG-CDF, mambo ya NGAAF na mambo ya Oversight Fund ya kupatia senators, ndio tuweze kuweka NG-CDF kwa constitution yetu ya Kenya. Na mara nyingi ama jana, na watu wengi wanasema pesa ya NG-CDF iende kwa county governments. Ningependa kuambia kwanza kabisa pesa ya NG-CDF ni pesa ya serikali kuu, si pesa ya county government. County government iko na pesa yake, NG-CDF iko na pesa ya serikali, ni pesa ya serikali kuu ambayo inafanya functions ya mambo ya education, mambo ya bursary. Badala ya kwenda huko Nairobi kwa Ministry of Education utafute bursary, unaenda kwa constituency. Nyinyi mko hapa Mosop, mnaenda hapo Mosop, na kwa mama county pia mnapata ya NGAAF. Mkitaka shule yako ijengwe, unaenda kwa constituency office. Ukitaka bus ya shule unaenda kwa constituency office. Na ndio maana tunasema hii pesa ya CDF tunataka bado ibaki kwenu wananchi. Ama wananchi mnataka irudi huko Nairobi? Ndio kesho mkitafuta bursary mnaenda kwa minister huko Nairobi? Mnataka hivyo? So tunataka hiyo pesa iendelee kukaa kwa constituency ndio wananchi waweze kufaidika. Ndio maana Jumatatu tutafanya public participation, mtuambie kama turekebishe hiyo constitution, tuhakikishe kuwa CDF imebaki ikuwe pesa ya national ambayo inakuja county. Hatutaki kubishana na governors na devolution, kwa sababu yetu ni pesa ya serikali kuu ambayo tunaita decentralized funds imekuja ground. Ile ingine ya devolution ibaki ikiwa devolution ikienda kwa county governments.